Yes, fadha tafadhali mashkura na mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Lakini nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza mabati Tanzania nzima. Wanapatikana Tabata Matumbi jijini Dar es Salaam. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati bora zaidi kwa ajili ya uimara wa nyumba yako. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu anajalia kheri bwana, mimi mzima.
Ndio bana.
Yes, niko vizuri.
Wakati huu tunakwenda kutazama taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans.
Yeah. Yeah.
Maana taarifa zinazungumza kweli kweli na zinazozunguka sasa hivi ni juu ya mchezaji wao Fiston Kalala Mayele.
Yeah. Kalala Mayele. Yeah.
Huenda Fiston Kalala Mayele bwana akaachana rasmi na klabu yake ya Young Africans, ijapokuwa mwenyewe hajathibitisha wala klabu bado haijatoa taarifa kwa umma, lakini taarifa zinasema hivyo, na timu ambayo inatajwa tajwa sana ni Pyramids.
Yeah. Yeah.
Tayari inasemekana kuna mteo wa maana kweli kweli umewekwa.
No.
Unadhani hii imekaaje?
Unamaanisha fedha za maana.
Yes,
Yes, hata mimi nimeisikia hiyo taarifa kupitia majukwaa mbalimbali, lakini kama unavyosisitiza sio taarifa rasmi mpaka sasa kwa sababu haijathibitishwa, haijatolewa wazi na wenye mchezaji wao, hapa namaanisha klabu ya Yanga, lakini pia hata Pyramids wanaotajwa pia hawajatoa taarifa yote rasmi.
ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo bado inabaki kuwa tetesi kama ilivyo ada.
ndio.
Lakini Pyramids ni miongoni mwa klabu kubwa nchini Misri kwa sasa. Katika msimu wa ligi kuu uliomalizika, yenyewe imemaliza katika nafasi ya pili. Yaani bingwa ni Ahli, lakini wao wako katika nafasi ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaona, yaani kabla hata ligi haijakamilika tayari Ahli alishakuwa bingwa, yeye nafasi ya pili hafikiwi na Zamalek wala timu nyingine yoyote. Kwa hiyo unaona ni timu ya namna gani.
Okay,
Lakini pia Pyramids inatajwa katika baadhi ya vyanzo kwamba ndo klabu tajiri namba 3 barani Afrika kwa sasa. Kwa maana ya kwanza inatajwa ni Ahli yenye utajiri unaotajwa kuwa ni dola milioni 28.3, lakini kuna Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, iki chanzo ni cha Afrika Kusini, kinahitaji Kaizer Chiefs ni namba 2 ikiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 23.2, alafu ya tatu hii Pyramids ambao utajiri wake ni dola milioni 22.3.
ndio, ndio,
Sasa kwa mujibu wa mbadilishano wa fedha wa leo hii ambayo ni Julai 16 mwaka 2023, Benki Kuu dola moja inabadilishwa kwa shilingi 2346 na senti 65.
ndio,
Kwa hiyo ukiambiwa utajiri wa Pyramids wakadiriwa kuwa dola za Marekani milioni 22.3, maana yake hapa tunazungumzia around bilioni 53. Kwa hiyo ni klabu yenye ukwasi wa kutosha. Sasa Fiston Kalala Mayele kwenda kwenye klabu hiyo ambayo ni tajiri namba 3 haishangazi sana kwa sababu ya kiwango bora alichokionyesha hivi karibuni.
ndio, ndio,
Lakini pia kwa vyovyote vile atakuwa na mshahara anapata mkubwa bila shaka kuliko ule ambao pengine atakuwa anaupata Yanga. Kama hizo habari zitakuwa ni za kweli, hii nayo inaweza kuwa ni sababu maslahi, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wanacheza, hii ni ajira yao na ni ajira ya muda mfupi.
yes,
Ukipata sehemu pana malipo manono zaidi, basi unachangamkia.
ndio,
Hapa tunapozungumza, Pyramids ni miongoni mwa klabu zinalipa wachezaji mishahara mikubwa sana kule nchini Misri. Kwa mfano kuna beki huyu wa kati anaitwa Ahmed Fath. Inaelezwa kwamba mshahara wake kwa mwaka ni dola za Kimarekani milioni 1. Dola za Kimarekani milioni 1 kwa mbadilishano wa fedha wa kiasi cha fedha nilichokitaja kwa leo hii Benki Kuu, maana yake wanazungumza kwa mwaka mshahara wake huyu mchezaji beki Ahmed Fath ni bilioni 2 za Kitanzania, milioni 346 na laki sita na nusu.
ndio,
Upo bwana, sisi kuna watazamaji kwa kukumbusha tu, ukiwa wewe na bilioni 1 alafu kamua kila siku kwa mfano unachomoa 50,000 unatumia, basi utaweza kukaa unakunywa juisi na kuangalia Data Sports au jukwaa lolote lile kwa miaka 54 na miezi 8 ndio inaisha bilioni 1.
ndio. Huku unapekua Data Sports, ndio, bilioni 1,
Hasa mchezaji huyu Ahmed Fath ambaye ni beki anapokea, inaelezwa kwamba mshahara wa dola milioni 1 ndio hiyo bilioni 2 milioni 346 na shilingi na laki sita na nusu.
ndio,
Ndio Mayele anakokwenda kwa kama inaelezwa hivyo.
ndio,
Sasa hicho sio kiwango kidogo, ni kiwango kikubwa. Kwa hiyo hilo likielezewa sishangai kama litatokea, kwa sababu bila shaka atakuwa anahitajika sana kwa walimu wote wale wa klabu kubwa kubwa, ikiwamo hii Pyramids inayofundishwa na mwalimu Pacheco, sio?
ndio,
Na yote inatokana na kiwango kikubwa alichoonyesha Fiston Kalala Mayele katika Ligi Kuu Tanzania Bara ameisaidia klabu yake ya Yanga kutoa ubingwa kwa sababu ya mabao yake aliyofunga 17 na assist 4, yani pasaidizi 4 katika mabao 61 aliyofunga, lakini akaisaidia pia kufika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF akiwa amefunga mabao 7 na kutoa pasi saidizi za mabao 3 katika mabao 17 yaliyofungwa na Yanga kuanzia hatua ya makundi mechi 6 mpaka fainali ambayo jumla ni mechi 12.
Ndio. Ndio.
Sasa mabao 10 aliyochangia katika mabao 17 ya Yanga kwenye michuano kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, maana yake ni mchango wa mabao wa Fiston Kalala Mayele kwa Yanga wa takriban 58%. Sasa mchezaji wa sifa hizi ambaye pia amemaliza kama top scorer, mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na mabao 17 yeye na Saido Ntibazonkiza, lakini mfungaji bora katika kombe la shirikisho ili lililomalizika hivi karibuni ambapo Yanga walifika fainali kwa kufunga mabao 7.
Ndio.
Sasa haishangazi kuona anahusishwa na timu kama Pyramids. Yes.
Sawa, haishangazi kuona anahusishwa na timu kama Pyramids. Ni maneno ya Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Mbwaduke, tuendelee hapo hapo.
Yeah.
Haishangazi kuona anahusishwa na timu kama Pyramids.
Pyramids. Yeah.
Kwa nini ahusishwe na Pyramids na sio timu nyingine?
Ni kwa sababu kwanza nimeeleza kuhusu ukwasi, kwa sababu vinginevyo timu yote ambayo haina ukwasi wa kutosha, haina fedha za kutosha, wewe unaita mteni, nimekusikia.
Yes.
Maana yake ni ngumu kuchukua mchezaji ambaye ana mkataba Yanga, mchezaji very key, yani mchezaji muhimu sana, ni ufunguo katika mafanikio ya Yanga katika msimu uliomalizika, uende ukamchukua kirahisi rahisi kama una fedha ya kutosha.
Ndio.
Kwa lazima uwe na fedha ya kutosha ambayo unaiwasilisha katika management ya Yanga, ambayo inaweza kwamba wana mkataba wa mwaka mmoja na Mayele, uwashawishi kiasi kwamba wenyewe waseme kwa kiasi hiki baba, endelea tu vizuri tu, wala haina shida.
Ndio.
Ni kwamba lazima fedha yako iwe ya kutosha, kwa sababu inatajwa Bwana Sisco katika hizo tetesi inatajwa kwamba ni takriban dola milioni 1, sio?
Yes.
Ukizungumza dola milioni 1 kwa hesabu ile ile nilitoka kuisema ya kwamba dola moja ni shilingi 2346 na senti 65, unazungumzia shilingi bilioni 2 milioni 346 na laki sita na nusu kwa ajili ya mchezaji mmoja tu anaitwa Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Ni fedha nyingi. Mayele ni mchezaji mkubwa, ameonyesha kiwango kikubwa, anaendana na kiasi hicho cha fedha.
Ndio.
Lakini hicho kiasi wakikipata Yanga wanaweza kufanya mambo makubwa zaidi, ikiwamo kutafuta mchezaji mshambuliaji wanaona kwamba at least ataendana na ile huduma walioipata kutoka kwa Mayele, au hata zaidi ikibidi.
Ndio.
Ukiwa na fedha hizo Bwana Sisco, kwa Afrika hii kubwa, hata nje ya Afrika, unao uwezo wa kupata mchezaji ambaye mwisho wa siku labda ni umakini tu katika kupinpoint, katika kuchagua mchezaji ambaye mwisho wa siku aje atoe hayo matunda chanya. Lakini kwa hela hiyo unaenda maeneo mengi tu unapata mchezaji mzuri tu barani Afrika na change inabaki Bwana Sisco, ambao unaweza kufanya shughuli nyingine za maendeleo.
Ndio.
Kumbuka hizi klabu kama Yanga mwisho wa siku lazima zitengeneze fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za kila siku ili zitimize malengo yake.
Ndio.
Lazima zifanye biashara. Biashara mojawapo ni pamoja na wachezaji. Kama mtu anakuja na biashara nzuri, analeta fedha za kutosha, mnaangalia nyinyi mlitumia shilingi ngapi kumpata, mnaangalia athari mtakazozipata kwa yeye kuondoka na mtareplace vipi, nafasi yake mtaikava vipi kwa kutumia hizo fedha.
Ndio.
Mkifanya uchambuzi yakinifu, wala sio mbaya katika soka. Hiyo ni biashara, ni kitu cha kawaida sana, inafanyika kote kote duniani, hata klabu hizo unazoita kubwa kubwa, yani hapa hadi za barani Ulaya uko unazungumzia Manchester United, unazungumzia Chelsea. Juzi tu hapa jana Arsenal wamempata mchezaji Declan Rice kwa fedha zinazozidi paundi milioni 100, ni milioni 105 hivi. Ni biashara inafanyika, sio?
Ndio.
Real Madrid wanahusishwa na Kylian Mbappe, sio? Benzema ameondoka Real Madrid kaenda Saudi Arabia kwa sababu pana malisho mazuri zaidi.
Ndio.
Cristiano Ronaldo leo hii anacheza ligi kuu ya Saudi Arabia. Messi ameenda kucheza ligi kuu ya Marekani. Ni biashara inafanyika na wala haitashangaza Yanga pia akifanya biashara. Muhimu kanuni, taratibu zifuatwe katika uhamisho, na uzuri wake Mayele mwenyewe anasisitiza kila mara, japokuwa mitandaoni baadhi anasema Yanga yule ni wa mkopo nini, lakini Mayele mwenyewe anasema mimi mchezaji wa Yanga. Sasa kama Mayele mwenyewe anasema hivyo, nani mwingine anajua zaidi status, hadhi ya Mayele kwa Yanga kuliko yeye mwenyewe? Na Yanga wanasisitiza mchezaji wao, na hawezi kujidanganya kwamba fedha inakuja alafu wao waipate alafu wajitutumue kwamba sisi ndo tunaipata, itakuwa kichekesho.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini wanafanya biashara, na ndio maana Pyramids, klabu nyingine, kwa mfano unataka kutaja klabu kama ipi? Unaweza kutaja klabu kama Diablo Noirs ya Congo Brazzaville, hawana ubavu wa kutoa pesa kama hiyo kwa ajili ya Mayele.
Klabu ziko nyingi. Yes. Ndio. Ndio.
Yaani ni mchezaji mkubwa sana kwao kwa kiwango cha fedha kwa sasa.
kulinganisha na uwezo wao. Nimetaja tu mfano wa klabu kama Diabonoise.
Ndio.
Hata Rivers United kwa sasa hawana uwezo wa kumnunua mchezaji kama Fiston Kalala Mayele.
Fisto Kalala Mayele, ndio.
Lakini timu zenye ukwasi mkubwa kama Pyramids, Ahli, unazungumzia Wydad, Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs, yes.
Kaizer Chiefs nimekwambia vyanzo vinataja tajiri namba 2 miongoni mwa klabu.
Mamelodi,
Mamelodi ya mwenyewe rais wa CAF Patrice Motsepe anatajwa kuwa ni tajiri namba 7 barani Afrika.
Motsepe.
Wakiamua anaweza vile vile kufanya biashara na Yanga.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo ndio maana Pyramids.
Bana, ya sawa.
Yeah.
Ni kwa nini Pyramids ndio swali ambalo nilimuuliza, na amesema pia na umepata kumsikiliza kile ambacho amekisema yeye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Hakika umepata kuelewa mengi na kujifunza mengi kweli kweli kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Kwa kumalizia, mzee wa data, kutokana na muda si rafiki nao unatuacha kweli kweli.
Yeah.
Unadhani sasa Young Africans kwenye kikosi chake tutarajia kuona athari ya aina gani?
Yeah.
Athari hasi watakutana nayo Young Africa baada ya kuondoka mwamba huyu.
Kunaweza kuwa na athari hasi na chanya, lakini kabla sijajibu hilo niongeze tena kidogo katika ile swali lako lililopita.
Ndio.
Sababu nyingine ni ya uwanjani kwa Pyramids. Pyramids kwa muda mrefu, miaka kadhaa hivi karibuni, wamewekeza fedha nyingi sana, lakini mafanikio yamekuwa haba katika kutoa mataji.
Ndio.
Hawajapata taji la ligi kuu ya Misri, kombe la shirikisho barani Afrika ndo wanalisikia tu, umeshaona eh?
Ndio.
Wanakwenda sometimes wanafika finali hamna kitu, lakini pia hata FA ya Misri pale inakuwa shida. Lakini katika msimu huu pia kwenye kombe la shirikisho wameondolewa hatua ya robo finali na nani unajua? Wameondolewa na Marumo Gallants ambayo mwisho wa siku imeenda kushuka daraja Afrika Kusini, ambayo mwisho wa siku imepigwa 4-1 kwa matokeo ya jumla na Yanga.
Ndio.
Sasa kwenye safu ya ushambuliaji kwa mfano katika kombe la shirikisho walikuwa wanamtegemea mchezaji kama Fagrie Lakay. Fagrie Lakay ni raia wa Afrika Kusini, ndo alikuwa center forward kwa mfano katika mechi yao ya waliocheza mojawapo dhidi ya Marumo Gallants, yeye ndo alikuwa mbele anaongoza mashambulizi.
Ndio.
Huyu mechi zote yeye alicheza mechi 5 katika kombe la shirikisho mpaka wanafika hatua ya robo finali, hana bao, ndo mshambuliaji yule. Lakini wanaye at least kuna Ramadhani Sobi, nyota huyu, lakini yeye mpaka wanatolewa alikuwa amefunga bao moja, ametoa assist moja, ndo watu wa mbele hao.
Ndio.
Lakini wana mtu anaitwa Mustafa Fath, yeye at least mpaka wanatolewa na Marumo Gallants alikuwa amefunga mabao 3.
Okay.
Sasa ndo safu ya ushambuliaji, kwa sababu mwalimu Pacheco naye anatumia 4-2-3-1. Sasa hawajampa matokeo, ametolewa na Marumo Gallants. Mechi ya kule Misri walitoa 1-1.
Marumo, yes. Ndio.
Mechi ya Afrika Kusini wakafungwa 1-0, wakatolewa.
Ndio.
Sasa lazima watafute dawa ya kuimarisha safu yao ya ushambuliaji pale.
Okay.
Dawa ni pamoja na Mayele, kwa sababu anajua ndo top scorer wa michuano ile ile, lakini ndo top scorer katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini wameona namna alivyokuwa akicheza na kuisaidia Yanga. Lakini wameona namna Yanga wanatumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao ndo mwalimu Pacheco anautumia. Sasa hii nayo ni sababu ya kwa nini yako ile, lakini ya uwanjani.
Ndio.
Mwanzo nilitoa kwa nini ya nje ya uwanja.
Sawa.
Athari kwa Yanga zinaweza kuwa chanya na hasi. Chanya mojawapo, fedha kama hii inayotajwa ikipatikana, hii inawezesha Yanga kwenda kuimarisha kikosi chake maradufu zaidi, kwa sababu ni fedha nyingi.
Yes.
Unapozungumza zaidi ya bilioni 2 kwa makadirio tunasema dola milioni 1, Yanga inaweza kufanya mambo makubwa mengi. Hiyo ni athari chanya kama Mayele ataondoka kwa fedha hizi, na pengine Yanga wenyewe watajikuta kichini chini wanaunga mkono tu, nenda baba, nenda nenda nenda, tumekupenda sana, lakini fedha hizi tunazipenda zaidi ili tukapate watu kama Mayele.
Ili tupate pesa hizi tunaizipenda zaidi.
Maana utakuwa na jeuri kwenda sokoni, kwa mfano unafukuzia leo hii pale Al Hilal Omdurman kuna nani?
Ndio.
Kuna Makabi Lilepo, vipi? Tunaweza kukatia mpunga, kwa sababu Al Hilal Omdurman sasa hivi wana wakati mgumu, soka haichezwi Sudani, kuna vita, kwa wachezaji watu wanajichukulia kwa sababu ya kanuni za FIFA kuhusiana na mazingira kama yanayoikabili Sudani kwa sasa.
Ndio.
Wachezaji wanayo room, wanayo fursa ya kuweza kuachana na timu kwa kufuata utaratibu tu. Ndio maana ushangae unasikia Fabrice Luamba Ngoma, Simba wameenda wamalizana na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo unaweza kukuta pale kuna Makabi Lilepo mwamba yule.
Yes.
Fedha kama hizi, Makabi Lilepo alinunuliwa na Al Hilal Omdurman pesa nyingi mno, kwa pesa ya Tanzania ni bilioni 1 milioni 300.
Ndio.
Wakimuuza Mayele Yanga wanakuwa kwa makadirio ya dola milioni 1, kama tetesi hizi ndio hivi hivi. Nimekwambia wanapata bilioni 2 milioni 346 na laki sita na nusu. Maana wanaweza kumnunua Makabi Lilepo kwa hela alonunuliwa na Al Hilal Omdurman na change inabaki karibu nusu, sio?
Ndio. Ndio.
Makabi Lilepo tunatajia mfano tu, lakini wapo wengine. Hata ukisikia huko anaanza kutajwa mchezaji kama William Sankara Karamoko wa ASEC Mimosas.
Ndio.
Kwa fedha hii unao uwezo unaenda kibabe kabisa ASEC Mimosas, ambaye tunamtaka huyo. Lakini wapo wachezaji wengine mbalimbali, alimradi tu wengi wao wa chini ya kusini mwa jangwa la Sahara, klabu za kusini mwa jangwa la Sahara.
Ndio.
Ugumu ni pale kwa wachezaji waliopo katika timu zile zilizopo kwenye lile baraza la vyama vya soka Afrika ya Kaskazini, kule kwenye Misri, kwenye Morocco, kwenye Libya, kwenye Tunisia na Algeria kule kidogo, lakini kusini mwa jangwa la Sahara ukiondoa Mamelodi na Kaizer Chiefs na nyingine chache chache zenye ukwasi kama Petro Atletico, kwingine Yanga kwa hela hiyo wanaingia tu, wanachukua wachezaji wakiamua vizuri tu, na sio kibabe kwa namna nyingine, isipokuwa kibabe kwa fedha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo klabu tutakayoiendea itawakaribisha kwa kapeti jekundu. John, tuzungumze, mnamtaka nani? Hiyo ni faida chanya.
Ndio.
Lakini faida chanya kwa baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi, pengine kuwepo kwa Mayele, walikuwa Mayele kiwango chake cha juu mno, wao kiasi kwamba hawapati nafasi, sasa wavae viatu vya Mayele.
Ah, walikuwa wapati nafasi. Yes.
Lakini hasi ni kwamba usijidanganye bwana, na wala wanayanga wasijifariji kirahisi rahisi. Mayele amefanya kazi kubwa sana. Takwimu nilizozitaja hizi za mabao na pasi saidizi za mabao katika ligi kuu na kombe la shirikisho, sina haja ya kurudia, tamaliza bando la watazamaji wako.
Ndio. Ndio.
Lakini kingine, achana na hizo takwimu za mabao, achana na takwimu kama kwa mfano kwenye kombe la shirikisho, yeye ndio kinara kupiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, kapiga mashuti 44.
Ndio.
Katika 44, 23 amelenga lango, nayo ni rekodi. Hakuna aliyepiga mashuti mengi kama yeye. Amedribble mpira mara 27, ni rekodi. Hamna alodribble mpira kwa kiasi kikubwa hicho kama yeye.
Ndio.
Lakini kingine ni namna alivyokuwa akicheza, ambako mengineyo hayana takwimu. Kivipi? Ana uwezo akaenda kushoto, ana uwezo akaenda kulia, akawa katikati, ana kasi kama ile ya Kisinda wakati anaripoti, anakimbia sana, ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, anafunga magoli ya acrobatic yale ya kubinuka tiktaka, anafunga kwa vichwa, na ni mzuri zaidi pindi timu inapokuwa imetoka kushambuliwa. Yani kwamba kwenye transition zile Yanga wanapotoka kushambuliwa, yani wapinzani wanakuwa out of shape, wanakuwa wapo katika umbile lao lile la kiulinzi vizuri, kwa sababu wao wanao mpira wanaenda kushambulia.
Ndio.
Yanga wanapounyang'anya tu pale, Mayele ndo utampenda zaidi. Amewadhuru wengi kwa staili yake hiyo. Moja wapo sio msahau Mayele ni pamoja na Rivers United, kama nakumbuka.
Yes.
Moja wapo yule rafiki yako Shepo Gumede wa Marumo Gallants alofanya hivi.
Gumede Marumo huyo. Namna hii.
Alimkimbiza Mayele alafu akampa pasi swaiba wake nani, Kennedy Musonda, akafunga bao zuri sana, si ndio?
Kennedy Musonda. Ndio.
Sasa katika mazingira kama yale, klabu kama Pyramids haishangazi kuona wanataka kuwekeza pale.
Ndio.
Sasa kwa hiyo sasa mchezaji huyu anaondoka, huwezi kusema kaondoka yeye, Yanga ni kubwa, Yanga ina historia kubwa, hamna mchezaji mkubwa kuliko Yanga, akitoka tunaweka mwingine. Hiyo kuweka mwingine lazima ile squad ile ya kunusa wachezaji wa viwango bora kama walivyoweza kumpata Mayele, maana itabidi wajifungie tena, na bila shaka washaanza hiyo kazi kutafuta mwamba wa namna kama Mayele au zaidi, kwa sababu sio kazi rahisi kupata mshambuliaji wa kiwango cha Mayele, sio kazi rahisi.
Yes. Yes.
Ni miongoni mwa nafasi katika wale mascout kutafuta wachezaji ambao kwa ajili ya matokeo ya papo kwa papo. Unajua kuna matokeo yale ya muda wa kati, muda mrefu.
Ndio.
Unaweza kumtafuta mchezaji kama Mzize, umri mdogo, lakini unaona ni potential, ana kipaji, kadri anavyokuwa atakuja kuibeba Yanga. Lakini wewe unaenda sokoni kutafuta mchezaji ambaye unamleta aanze matokeo siku hiyo hiyo, akiletwa tuanze kazi. Hiyo kazi sio ndogo, sio tu kwa Tanzania, sio kwa Afrika, duniani kwenyewe kupata mshambuliaji wa krimu haswa yule ambaye anafika tu alafu hapo hapo ina click analetea majibu, inachukua muda, ni kazi nzito kidogo.
Yes. Ni changamoto. Yes.
Hasa na Yanga nao kwa vyovyote watakuwa na hiyo unaosema hasi. Haya ni eneo hasi, kwa sababu itabidi wafanye kazi ya ziada sasa kutafuta mchezaji wa aina yake. Wakati mwingine unapata mchezaji mzuri ana kiwango kizuri na nini, lakini kuna kitu anaita physical fitness. Anafika hapa unashindwa kumtumia. Mfano si upo Lazarus Kambole, ni bonge la mchezaji Yanga amemsajili, kwa sababu katika historia yake wakati akiwa Zesco kwa mfano aliwahi ku mechi 56 akafunga goli kama 38 hivi huyo mwamba, mpaka akamchukua Kaizer Chiefs.
Ndio.
Lakini pamoja na uzuri wake, kumbe amefika hapa physical fitness, utimamu wa kiafya wa kimwili ulikuwa shaka upo.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hiyo wakati mwingine unapata mchezaji mzuri lakini ana tatizo ndo kama hivyo, huwezi kumtumia. Kwa hiyo nayo ni hasi, itabidi Yanga waingie sokoni kutafuta.
Ndio.
Lakini faraja kwao ni kwamba inategemea mwalimu Gamondi anataka striker wa namna gani.
Okay.
Sio lazima upate kama Mayele, kwa sababu unaweza kupata striker, yani mshambuliaji ambaye ana sifa nyingine. Inategemea tu nyinyi mnacheza mchezo upi. Kwa mfano, unaweza kupata striker, mshambuliaji ambaye yeye tunasema ni pocha, mwizi mwizi, muongo muongo, sio wa kuzunguka kwenda kama Mayele kwenda kushoto kulia anachezesha timu.
Okay.
Yanaweza kawa anasimama simama tu pale. Ukimsikia tu anatajwa Sisco bao au kona. Umeshaona wapo washambuliaji wa namna hiyo.
Ndio.
Yes, wao wanajua pa kusimama na kufunga tu, hawana vingine. Mayele bahati nzuri kwa Yanga kwenye wakati akiichezea na kwa sababu mpaka dakika hajatangaza bado, anafanya hiyo kazi ya kuibia afunge, lakini afanye kazi ya ziada. Lakini mwalimu ndo atakayeamua. Pengine anaweza katengeneza mfumo ambao Gamondi tunasema Miguel Gamondi yeye kumiliki mpira, lakini kwenda kwenye mpira ambao ni direct, mpira moja kwa moja, mita 25 kutoka kwa wapinzani, kasi iongezeke.
Yes. Ndio.
Anaweza pengine yeye sasa ndo aingie sokoni, anataka mshambuliaji wa namna gani? Wakati watu wanakariri kama Mayele kama Mayele, pengine yeye anaweza kaona nataka tu kama Sisco atanisaidia. Kwa hiyo ni juu ya benchi la ufundi la Yanga chini ya Gamondi, naamini kama kweli biashara itafanyika kwa fedha hiyo inayotajwa, Gamondi na benchi lake la ufundi watakuwa watu ajabu kukosa mtu walau kukaribia karibia alivyo Mayele au zaidi.
Ndio. Sawa.
Yes, au kumfikia, sababu nayo sio kazi ndogo.
Ndio.
Usajili ni kamari 50-50.
Yeah.
Sometimes unafanikiwa, sometimes no. Hiyo ndio changamoto pekee, lakini kwa fedha hizo wakifanya hiyo biashara inawezekana kunusanusa Afrika kupata walau mtu mwisho wa siku awape matunda chanya.
Ndio. Ndio. Yes, hakika umepata pia kusikia mengi na mazuri kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James, lakini niendelee pia kukukumbusha ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote, wanayo migongo mipana, migongo midogo, lakini pia mfano wa kigae yanapatikana kuanzia geji 28 na geji 30 pia yanapatikana. Taarifa njema bwana, unaponunua mabati utapata usafiri pamoja na misumari bure mpaka nyumbani kwako. Mabati haya bwana yanatumwa popote pale ndani ya Tanzania, mikoa yote. Unapokuwa umekwenda kununua bati bwana, unapelekewa mpaka nyumbani kwako. Unaweza kununua Dar es Salaam, lakini ukapelekewa Kigoma, Mwanza, Iringa na sehemu zote za Tanzania. Taarifa njema pia kwako wewe ambao utanunua mabati kuanzia 80 utapata pia na zawadi ya simu ya kiganjani ili uwasiliane na ndugu jamaa na marafiki. Kama itoshi, waranti yake bwana ni ya muda mrefu kweli kweli, miaka 10. Ukinunua bati unapewa uangalizi wa miaka 10, bati iangalie, je, itakuwa kwenye ubora ule ule? Kama ikiwa haiko kwenye ubora ule ule, Mabati Bora bwana, hiyo bidhaa ni ruhusa kuirejesha. Na kwa nini ametoa miaka mingi? Kwa maana wanaamini bidhaa yao ni bora zaidi. Yes, mimi naitwa Nicholas John. Fanya hivyo ili uweze kuwezeka nyumba yako na bati bora kutoka Bati Bora TZ.